Lakini yanatupa picha na viashiria ambavyo sisi Watanzania yameweza kutokea. Na pia napenda kuwapa pole wale ambao wote wameweza kupatwa na masahibu haya. Kwa kweli ni ya kusikitisha na hayawezi kuvumilika, na kila mmoja wetu ameona ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza kumuua mwenzie kwa ajili ya kupata tu utajiri. Lakini pia napenda kuwashukuru familia ambazo zimeweza kushiriki. Kwa kweli zimeshiriki wakati ambao ni wa majonzi, lakini waliweza kushiriki ili kutoa mafunzo kwa jamii na waone ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kufanya vitu hivi vya kinyama. Lakini mimi nilikuwa napenda kuwaasa ndugu zangu, tumeona ni jinsi gani haya matukio yanatokea, na wakati hii filamu inavyoendelea tumeona albino sio kitu ambacho ni kigeni au kitu ambacho ni kinatokea kwa bahati mbaya. Albino kinatokea katika maumbile ya binadamu, yanatokea katika viasilia ambavyo sisi wote tunavyo. Bahati mbaya kila mmoja wetu ana viasilia ambavyo huwa vinafanya, kwa mfano rangi, wenzetu hawa wamekosa kile kiasilia ambacho kinafanya rangi kuwa nyeusi. Na mara nyingi matukio haya yanapotokea, wanawake ndio tunakuwa tunaambiwa tumesababisha, lakini tumeona hivi sio kuwa mwanamke ndio anasababisha mtoto wa albino kuzaliwa. Lazima kiasilia cha kuzaliwa albino baba na mama wote wawili wanavyo, na kufuatana na uzazi au mtu anapozaliwa lazima viasilia vya baba na mama viunganike ndio mtu awe albino. Tunaweza kutupata kwa wanasema kwa asilimia au ratio za 3 kwa 1. Mzazi anaweza kuzaa watoto watatu ambao ni weusi, mmoja akawa albino. Lakini pia anaweza kuzaa watoto watatu ambao ni albino na mmoja akawa mweusi. Na haiwezi hata siku moja mama peke yake akatoa mtoto albino au baba peke yake akatoa mtoto albino. Lazima wote wawili wawe na kiasilia cha albino. Kwa hiyo ni vizuri tujue ni jinsi gani albino anazaliwa ili tusione kuwa ni kitu tofauti katika jamii. Lakini pia nilikuwa napenda tujue kuwa damu ya mtu haiwezi kumfanya mtu kuwa tajiri. Mtu anatakiwa afanye kazi kwa juhudi yake mwenyewe ili aweze basi kupata huo utajiri. Na kwa kweli inasikitisha kuona umekwenda kutafuta mali kwa damu ya mwingine na sijui hiyo hela utakapokuwa unakula unailaje, yani unafikiriaje? Kwa kweli inasikitisha. Lakini mimi nilikuwa napenda tumeendelea na tunaendelea kuendelea nchi yetu. Tuna huduma za matibabu za afya. Kwa hiyo tunapaswa sasa tusiende kwa waganga wa kienyeji. Lakini sio tu tusiende kwa waganga wa kienyeji. Tunaamini kuwa toka zamani tulikuwa na madawa yetu ya asili, lakini yale madawa tuyatumie vizuri, basi tusiende kwa wale waganga ambao wanapiga ramli, kwa sababu ukienda kwa mganga yule lazima atakwambia kitu ambacho kinahusisha jamii yako, kitakwambia ndugu yako amekuua au ndugu yako amefanya chochote. Kwa hiyo hilo sisi tunaomba kwa kweli tusiweze kwenda huko, tuamini tu twende kwenye mahospitali yetu na tuweze kupata tiba kule. Lakini lingine ambalo nilikuwa napenda basi watu tumrudie Mungu. Kila mtu kwa imani yake, kila mtu ana dini yake. Twende kwenye makanisa tukasali na Mungu pengine ataepusha haya ambayo yanatokea. Kwa kweli tumemwacha Mungu na ndio maana tumeingia kwenye imani za kishirikina. Basi mashetani au shetani wale wanatushawishi kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumrudie Mungu ili basi tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Na inawezekana wengine wa dini wanaamini hata matukio haya yanayotokea kwa kweli yanaweza kuwa ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Lakini mimi napenda nishukuru jamii kwa kweli, toka matatizo haya yametokea tumekuwa tukishirikiana na jamii na sasa hivi yamepungua. Mara nyingine tunaweza kusema alafu yakajirudia, lakini tunawashukuru sana jamii na tuendelee kushirikiana ili basi tuweze kukomesha haya. Lakini serikali nayo sasa hivi toka wakati matukio haya yalitokea tumefanya jitihada, mliona tulifanya kura za maoni, lakini kura zile zilikuwa siri na tunaendelea kuyafanyia kazi yale yaliyotokea. Hatuwezi kusema tunafanya nini kwa sababu yalikuwa ni siri, lakini tumeendelea kuyafanyia kazi. Lakini pia serikali tumeweza sasa hivi tunaendelea tena kupitia waganga wote wenye leseni Ili kuona kama uhalali wa leseni zao na kuainisha na kuweza kutoa na tayari kuweka vile vyama vyao na uongozi wao ili viweze kufanya kazi kwa ukamilifu, kwa sababu wale ndio wanawajua kina nani waganga na kina nani wanafanya kazi wapi. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi na tayari imeshaanza kwetu Misungwi, tumeanza na imani pia mkoa mzima wa Mwanza imeanza. Lakini lingine ambalo nilikuwa napenda, tuna watoto shule ya mtindo, tumewaona watoto ambao wapo pale kwetu Misungwi, lakini na tumeona kwenye hii picha mama wa Eunice, yeye aliweza kwenda Tanga kuwaona watoto wake na familia ya Manyasi. Lakini watoto wengi wanaokuwa kwenye mashule haya wanaotunza watoto albino, wakishawapeleka wanawatelekeza watoto. Kwa hiyo watoto wale hata ukienda pale unakuta wamenyongeka, wameathirika kisaikolojia, na hata wakati mwingine ukiwatembelea wanasema wanataka kurudi nyumbani. Kwa wao hawaioni hatari hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na waasa jamii kweli, kama tunawapeleka watoto wale bado ni wa jamii yetu, na kwa kweli wana matatizo pale, wanataka wazazi wao wawaone. Sasa wazazi wanakuwa kama wamewatelekeza na wanasema serikali tuendelee. Tulipata tatizo la watoto wa mitindo kuwa na mapepo, na bahati mbaya sana tulipowaomba wazazi wao kuja hawakuweza kuja ili tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa hayo machache, mimi napenda niwashukuru wote na wote ambao mmefika hapa, tushirikiane, tuendelee kushirikiana ili basi tuweze kuwalinda hawa wenzetu albino. Sasa hivi yamepungua mauaji ya albino na yameanza mauaji ya vikongwe, na bahati mbaya sana yanatokea katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya serikali tushirikiane, na unaona siku nyingine watasema labda wananichukua hata mimi mama mzito mnene. Kwa hiyo yanakwenda yanabadilika, yalikuwa ya albino sasa yamerudi tena kwa mama vikongwe, na baadaye hatujui nani ambaye atakuwa mlengwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Misungwi kwa wosia wako, tumesikia na sisi kama jamii tunayapokea kwa dhati, kama ilivyo serikali, na sisi naamini tutayafanyia kazi na tunafanya kazi hata hivi. Kama kuna mchango mwingine tunaomba. Sheikh pale, naomba tupelekee mic pale. Asante.
Asante sana. Kwanza kabisa, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Napenda kushukuru kutoa elimu hii kwa jamii iendelee, na viongozi wetu kwa hakika washikamane zaidi kutoa wasia kila mara, wasiachie hili. Leo kama anavyosema mkuu wetu wa wilaya hapa anatunasihi, mauaji yameanza kurudi kwa vikongwe. Hayo hayo sasa tuanzie tena upya kuwa macho sisi viongozi wa serikali. Kwa hakika tunatakiwa tuende tuangalie sana majukumu yanayo tunapokaa na jamii katika mitaa. Tunaposikia hapa pana hitilafu, basi tusinyamaze kimya kwa kuogopana. Hapana. Napenda wasia hizi ziwe zinatoka moja kwa moja, ili mahali papo panaonekana hapa kuna majangili au jamii mbaya, basi tunaipa taarifa serikali, inaweza ikafanya kazi yake kwa mujibu. Kwa hakika masikitiko makubwa sana kwa mauaji haya ya maalbino yametusikitisha mno. Pia sasa, na kama anavyosemea hii, tulikuwa hatuna taarifa hii ya vikongwe, lakini jitihada hizi nafikirisha zianze kutangazwa kabisa kwenye kata, kwenye mitaa, hata serikali iweze kutusaidia lipi la kuweza kuwa karibu na sisi. Asanteni, sina mengi, nasema kuwapa pole tu hawa ndugu zetu na wazee, kuwapa moyo mkubwa. Mungu aliyopenda ndiyo yamekuwa, lakini tuzidi kuombeana tu subira, na hawa waliobakia Mungu atulelee vizuri ili waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Asante.
Samahani kwa wale wakubwa zangu, shikamoni, na kwa dini tofauti naweza nikasema wasalamu alaikum, na mwisho kabisa nikasema tumsifu Yesu Kristo. Ningeomba ruhusa kutoka kwa wazazi pamoja na watu ambao tumelingana nao kirika, niombe niongee kwa Kiingereza kwa faida ya wale watu wengine ambao nawaona, na mwisho kabisa nitatafsiri kwa dakika kama 3 nilichokiongea. Asante. Okay, I'm coming back on saying what I've just asked them. It's for the permission for me to talk in English, and then after that, I'll move to Kiswahili for them to understand what I have said. One among the things that I have to say, it's on how the documentary was made. I've loved it. I came in, I did not know what was going on, but I felt like I had to enter in this room, and I was allowed to come in. One thing that I saw on the documentary that you had so many themes. There were so many things like God theme, women, how they bear the pain after making sure that they have that albino, something like that, killing of the albino, witchcrafts, the medical matter, education, and also on the part of the law. Now, my point is, if it's a comment or suggestion, is if you're going to continue having such documentary, you could actually make sure that you also open up to stress on a certain theme. Like seriously, on the part of witchcraft, God is there. There is a problem that till now we are not sure if these people are doing this thing because of not having an education that it's enough, or is it really as a witchcraft as in it's in Africa, and maybe this is the first thing that would come to somebody's mind, and that has been there even from when I was born. I could hear like these people are killed because of the witch. Now, I'm doing a research, and one among the problems about research is when you want to title something, you miss a title. But I'm ready to do a research on seeing what does this goes to as in a witchcraft, and that it's something that I have to talk to people in the under the same sun. Like if I could get a guidance, I'll be ready, even it's gonna be for free. I just want to know for real, because as a Tanzanian girl, it has really touched me. So that is one of my point. And the advice that I have, it's the number of people that you had today, a lot more people are in Mwanza. It's not like these people who are here will not be good ambassadors on whatever that we have seen, because I'm still studying. I'll talk about this. I'm in a Masscom kind of a university, so I will go and talk to the Masscom members and try to tell them, like, sit down, write this, this is what is on heat right now. So what I'm trying to say, it's like you need to move and see. In Mwanza, there are a lot of people, more than what you had today. You could actually move to Nyegezi Corner. There are so many people that I'm sure they need this, what you have taught us today, what we have seen from the picture. And at the end, I just wanted to say, among two lines in the Bible, that according to God, he even knew there will be such burdens. From the Matthew 11:28, he says, "Come to me, all you that you are weary and carry heavy, that you're carrying heavy burdens, and I'll give you the rest." For that he knew this is already a burden to the albinos that are inside here, to the family that are not albino, but they could bear children, such children. So God is calling them. I truly want to see God in this place, and I truly want everybody to understand that all this that is happening has a reason for the future time. And the last line that I have is from John 10:10, that says, the thief comes only to steal, kill, and destroy. And that's what we saw. Whenever they entered into somebody's house, they would enter and steal, kill, and destroy. So it's within me that I know there's a connection with God to whatever that is going on to our fellow people, our friends. So I'll be ready to actually see to that, what is the problem. After saying that, naomba nirudi kwenye Kiswahili. Niliyoyasema ni mawili tu, ndio nimeongea sana, kwamba nimewambia wana theme nyingi ambazo zilikuwa zinaongelea Uwepo wa Mungu, jinsi mwanamke anateseka baada ya kujulikana kwamba ametoa labda amejifungua mtoto albino, kuwa na mambo ya waganga medical, kuhusiana na afya za wenzetu. Maana kwa kweli naweza nikasema jamani, nimeingia hapa ndani nimeona albino na nimekuwa nikiona tangia utoto wangu. Hata siku moja sikuwahi kufikiria utofauti, nilikuwa naona tu kwamba ni watu wa kawaida. Lakini ukija kukaa miongoni wa watu wengi unakuja kutambua watu tofauti wanaongelea vitu tofauti. Lakini ni kwa sababu gani? Ndio nikaa nimewaomba kwamba waendelee kupanuka kwa kuelekea hata kule kwenye vyuo vya wanafunzi, maana tunatoka pale tunaenda katika dunia ambayo pia itahitaji kujua kuwepo na mafunzo ya kutosha na watu waletwe wengi, maana nadhani Mwanza nzima sio sisi tu, kuna watu wengi. Na cha mwisho ambacho nilichoonyesha ni kuhusiana na mistari ambayo iko kwenye Biblia, ambapo Mungu anatumia Biblia kuongea na sisi kutoka kwenye Mathayo 11:28, anasema njooni ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na hapo ndipo nikaa nawaomba kutokana na kwamba kulikuwa kuna mambo mengi wameongelea. Sasa tuchukue moja hapo ambalo linakuwa ni tatizo kweli ambalo linaendeleza haya matatizo ya kwamba watu wanaua. Leo ni tunaambiwa labda leo ndio wameanza kuua watu wakongwe, kitu kama hicho. Kesho kutwa inaweza ikawa mdada ambaye hana nywele, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba niko tayari, nilikuwa nawaambia kwamba niko tayari kufanya utafiti ndani ya Mungu pamoja na maisha ambayo yanaendelea sasa hivi, ni nini haswa kinafanya binadamu wanakuwa wanaendelea na vitu kama hivi. Poleni kwa familia ile ambayo iliyokuwa imedhurika na haya matatizo, lakini naamini kwamba katika kila jambo linalotokea chini ya jua Mungu anakuwa na sababu. Inawezekana kutokana na hilo tatizo mpaka sasa hivi hatua uliopiga ni kubwa sana, lakini naomba niseme pole na asanteni.